Welcome to my world. Welcome, natambua moyoni mwako ukipenda una haha. Welcome to my world. Welcome, welcome to my world. Welcome, tafadhali nielewe. Hivi nikienda Bongo Star Search si nitatusua kweli? Manake watu ni wakorofi. Kuna yule mmoja alikuja na ile Tongwe Records, akatuonesha ile record yule aliyebuni ule wimbo wa Tongwe Records ya Roma. Sasa na mimi ndaenda na mimi ya Welcome to my world ya kwake Chris Jabari, Jabari la Njombe. Sasa hili Jabari la Njombe lenyewe ndo lina Welcome to my world, alafu lina ngoma nyingine nyingi. Sikatai mama, mimi sikatai, sikatai wala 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 oh, wala oh, wala wala oh, wala wala sikatai, oh, sikatai nini na nini. Anajua Chris mwenyewe akiwa Njombe amechili na washikaji Njombe place to be, Njombe, Mwanza, Mwanza, Arusha, Dodoma, Kigoma, yo zizizi wale hey, yeah, na nini na nini lala lala, ndo anakuwa na kwenye michano Chris Jabari. Sasa kwenye yale mashindano ya Bongo Star Search bana, huwa kuna wale majaji wakali wakali hivi. Nimekusalimia lakini sijakusalimia. Oktoba 29 mimi nakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tuseme kazi iendelee, maana utasikia mama anasema mabibi na mabwana, nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa hiyo na sisi hatukatai, tunasema kazi iendelee. Sasa kuna wale majaji wa Bongo Star Search, wale majaji wenyewe ambao wanakuwa wanajaji. Kuna Salama, huyu Salama bwana alikuwa ananifanya mimi silali. Ile kipindi chake kile Mkasi, kipindi chake kingine kile kilikuwa kwenye TV moja hivi, Together tunawakilisha. Kwa nakiangalia usiku hata mchana. Salama Jabir, bonge moja presenter, najua mpaka nakera. Alafu maswali yake ni easy lakini complicated sana. Anaweza kakuchana alafu mwenyewe usielewe. Mwingine ni anaitwa oh, shwari. Nataka kwenda kwa Salama Jabir. Alafu baadaye kule makao makuu. Pale Salama Jabir. Najua na anafanya kazi vizuri. Hivi niliwahi kumuona kweli? Nilimuona. Nikimuona nitakumbuka. Mwingine Master J. Master J bana, huyu producer wa ngoma nyingi kali na nzuri, na miongoni mwa ngoma ambao aliweza kufanya ambazo kidogo bado zinaishi, yani ana ngoma nyingi. Kuna ile ya Wakali Kwanza, oh yeah yeah ah ah oh yeah yeah, nilimuona mara moja tu, natamani kumuona. Master J naye pia. Alafu kuna Madam CO mwenyewe Rita, Madam kama Madam Rita, yeye ndo muasisi wa Bongo Star Search. Nakumbuka mshindi wa kwanza alikuwa ni Jumanne Idi, mshindi wa kwanza wa ile Bongo Star Search ya kwanza ambayo ilikuwa ni kali kali sana. Jumanne Idi alitamba na nyimbo, miongoni mwa nyimbo ambazo Jumanne Idi aliimba kuna ule wimbo wa Mane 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 imesababisha ni kutoroke, Mane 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 itanirudisha litue wote, Mane Mane Mane. Hii hapa ni ya nani alikuwa na 20%, 20%, asilimia 20, asilimia ndogo. Alafu kuna yule mwingine alisema Jamila analia analilia chipsi mayai. Hivi ndo anaimba hivyo wa Jamila pia. Alafu kuna mtu mwingine ambaye alikuwa hapo kwenye ile Bongo Star Search, Chiku hivi Chiku, hapana, si Sijakumbuka, lakini nakumbuka Kala Jeremiah, mzee wa Kala Jeremiah ambaye baadaye akaja kawa na hit song ile Nyerere angekuwepo angesemaje, pamoja na ile salamu swali jingine ona mpaka nasahau mengine ona. Alafu kulikuwa kuna GG George, walifanya vizuri. Alafu kuna wamemwongeza pia mwingine Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose, Ommy Dimpoz naye yupo. Sasa leo bwana, nikawa nimepata zari la kuweza kujua hawa watu ni namna gani wanafanya kazi vizuri na namna gani wanaibua vipaji. Kwa hiyo na mimi nikasema sasa nabia amna namna, inabidi nionane nao ili niende nikaimbe na mimi kaimbe. Na hata nikiimba kwa ile wimbo ule wa tumeuona, ule pale wimbo mzuri, tumeuona mkono wake Bwana, matendo yako Bwana. Sasa nikawa nimechili hapo kwenye mti nini, ambapo walisema kwenye miti hakuna wajenzi. Sasa ndo nasubiri nione kama wajenzi watakuwepo au ndo namna gani vipi wajenzi nao hawapo. Maana kama watakuwepo tutawaona, kama hawatakuwepo tutajua kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Walisema wahenga wa zamani, miti mingi na mwarobaini nini. Na Tanzania kuna miti mingi, miti mingi sana mizuri na inafanya vizuri. Kwa hiyo hivi nazungumzia nini? Kwa hiyo point ya msingi ni kuweza kuonana na Salama Jabir. Aliweza kufanya interview pia na watu wengi, yani kafanya interview kiasi kwamba ni unaweza ukaandika vitabu 7 vya interview alafu bado zikawa zimejaa. Na sasa hizi ana ile Salama na utashangaa kesho itakuwa ni Salama na Dizo. Salama na Dizo inakuja. Kwa sasa nikabidi nifanye mchakato niende nikaonane nao. Kwa hiyo nikionana nao na mengi ambayo tazungumza nao, kwa sababu wale wana vitu vingi, afu ni ma legend. Wao ma legend wanakuwa ni talented sana, alafu wanakuwa wana vitu vingi ambavyo wanavijua. Oh, kasema ngoja twende tukaone. Ngoja nipige nao kabisa picha.